Him leading Azimio for as long as he can. But my exiting from Jubilee allows this young lady to also offer leadership in the manner that she thinks she can. Kwa hivyo huwezi kukaa na kuanza kulia saa yote ati kwa sababu hata mtu akifariki mnalia kwa muda mrefu, muda kiasi mna achana na hiyo maneno. So we are happy to have everybody on board. But if in the event that we need to continue differently, we will still continue because Ruto must go. Yes. Thank you. Asante sana. Najua hayo ndio mlikuwa mnataka. That is only. You want this guy is here.
We have someone.
Mwingine, mwingine, mwingine. You can also Let me see this.
Okay, sawa,
Let me see. Sorry for this. We have the person who convened this group as Teddy. Atasema machache. We have our member of Jubilee here called Fanyamambo. He is a leading light within Jubilee, an upcoming young leader who has ambitions in Nairobi. Yeye pia atasema machache. Yote ni kuhusu mambo ya Jubilee kwa sababu sisi ni wana Jubilee. Karibuni.
Jubilee!
Of course we have the chair, we have the chairman of
Mbele pamoja.
Jubilee! Jubilee!
Mbele pamoja.
Sisi wana Jubilee tunasema kenye Uhuru anasema ndio tunafanya. Uhuru akisema right, akisema left, na tuko tayari.
Right. Left.
Sasa nasema Nairobi imeamuka. This is MCA Caucus Nairobi. Na Kenya mzima tuko ready kuingia kwa ground. Kwa hivyo waliosema Jubilee imekufa sasa aone hawa ndio waheshimiwa ambao wanataka viti Nairobi, na waheshimiwa wengine wao walikuwa ndani ya county. Na tuko tayari kusimamisha Jubilee. Jubilee
Mbele pamoja.
Kitu cha kushangaza ni kwamba saa hizi ukienda ground, ukiambia mtu wewe ulivote Ruto, anasema hapana. Sasa Ruto anauzwa ground kama bangi, watu wakijificha. It's a high time ajue Wakenya washajua kama yuko juu ya gari, ako juu ya ndege anaenda. Si ni kweli? Tuko ready kuingia ground na 2027 Azimio Jubilee tuko.
Thank you so much. Fanya mambo.
Hey, Jubilee? Jubilee?
Mbele pamoja.
You know, my good friends in this country, if you appear to have a thinking brain, you are told two things. One, you are told that you're in Azimio. And two, you are told that you have never healed from the previous election. Yes, we are in Azimio because in Azimio there's a lot of brains. And we have no apology for being in a place where people who have brains are welcome and respected. But number two, we have not healed. Yes, we are sick. We have not healed from the idea that somebody can tell us nyumba zitajengwa tupende tusipende. We are not, we are still sick from the idea that unaweza ambiwa ulipe school fees on e-Citizen. We are still sick of the idea of being sick and tired because there is someone who, if they are not flying, they are lying. And that's why we are telling Kenyans as Jubilee, mahali tumefika sisi, we are very sick, we are very tired, and we are sick and tired of being sick and tired by an administration that keeps telling us that vitu zitafanywa kwa njia ya lazima, kwa kifua, mupende, msipende. This is 2024. Katiba ambayo tunatumia haina mambo kama mpende, msipende. There is more power in persuasion than in dictatorship. Kwa hivyo sisi tunaambia hii administration hivi. We know that when you are not flying, somehow you are lying. And when you are not lying, somehow you are flying. So we've come as Jubilee members to tell you this, that yes, we are still in fighting for positions of leadership to make a difference in this country. They mentioned about Raila Amolo Odinga and his possibility of going to become the president of the African Union. Niulize Wakenya hivi, when we see a Kenyan running, wearing the Kenyan t-shirt out there, do we start saying that he's from a certain region in this country? We all unite behind that athlete and say, if this is the only candidate we have as a country, we will stand behind that candidate. We cannot be supporting candidates from other nations and saying that we are dividing ourselves. We are going to look at Raila Amolo Odinga as a man wearing a Kenyan t-shirt in a race where he's fighting against other Africans. We cannot stand behind any other. We will stand behind our own. And if he be the only one, we shall say that we are Kenyans and there is one of us and he's the only one and we rally behind him. Asanteni.
Thank you so much. Finally, the chairman of Jubilee Nairobi County.
Mr. Ndegwa, Chairman Jubilee Nairobi County. Hii timu ambaye tuko naye hapa siku ya leo ni timu ambaye ni ya MCA Caucus, the aspirants, ambaye tulikuwa na mkutano Ya vile strategize vile ambavyo tutatengeneza chama katika Nairobi na.